Yo, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Ebana, katika siku ya leo naomba nikuelekeze namna nzuri ambavyo unaweza kutumia compressor na compress vocal ikasound vizuri kabisa. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakosea sana namna ya kuicompress compressor, matumizi ya compressor sahihi. Wanakuwa wanashindwa namna ya kuelewa kwamba wafanyeje ili vocal ikae vizuri, kwa sababu katika compressor ukikosea kuseti compressor lazima vocal ije juu, la sivyo kama vocal sio kuja juu au vocal wakati naimba hivi beat inashuka chini. Au ni matumizi mabaya ya compressor. Ukiona kwamba muziki wako umemix lakini mwimbaji atakapoimba beat inakuwa, yani akiimba tu beat inashuka, unajua kabisa kwamba katika compressor zako umepita vibaya. Iwe compressor ya nani ya kucompress vocal like, au iwe compressor ya kucompress mastering yenyewe, ukikosea tu compressor kuseti vizuri lazima upate matokeo kama hayo. Lakini pia ukiseti vizuri compressor naamini utapata matokeo mazuri. Sasa katika siku ya leo naomba nikuelekeze namna nzuri ambavyo unaweza ukatumia compressor kwa usahihi zaidi na ukapata matokeo mazuri kwenye compress vocal, lakini pia kwenye kufanya mastering. Compressor wake inahusika sana. Okay? Cha kufanya pale wewe kama ni mgeni ambao umenifikia kwa mara ya kwanza katika hapa channel yangu, na kwamba uweze kufanya vitu vile vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu, lakini pia kitu cha pili gusa alama ya kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hapa. Okay, sina la ziada, tuingie katika darasani. Kuna vitu vinne vya muhimu sana katika compressor ambavyo ni hivi hapa. Ngoja niweke moja hapa. Kuna hivi hapa, kuna threshold, lakini pia kuna ratio, kuna attack, kuna threshold, ratio, kuna attack, kuna release, kuna gain. Okay? Hivyo ni vitu vya muhimu sana katika compressor, lazima anatakiwa uvielewe kwamba threshold inafanya kazi gani, ratio inafanya kazi gani, attack na release zinafanya kazi gani, lakini pia gain inafanya kazi gani. Okay? Tutaanza namba moja hapa katika compressor yako, mpangilio ambao nimekuwekea hapa, na katika compressor yako unatakiwa upite katika mpangilio huu hapa. Tunaanza na threshold. Wakati umeweka compressor yako katika vocal zako pale unataka kucompress, lazima kwenye threshold. Threshold ni nini? Threshold ni kitu ambacho kinakusaidia kulimit vocal ambazo zinazidi, lakini pia inakusaidia kuvuta vocal ambazo zipo chini. Ina maana inafanya kazi mara mbili. Itakusaidia vocal ambayo imepita kiwango uikate, lakini pia vocal ambayo ipo chini zaidi uipandishe, zikutane katika njia moja na ziende sambamba. Lakini baada ya kutoka vocal zitoke kwenye threshold hapa, lazima zipite kwenye ratio. Ratio ni nini? Ratio ni kitu ambacho kinakusaidia kuvunja vocal ambayo ina urefu zaidi iweze kupita kwenye tundu dogo na itoke ipate matokeo mazuri, kupata matokeo mazuri kule. Vocal inatoka kwenye threshold inakuja kwenye ratio. Ratio ni nini nimekwambia? Kwanza nimekwambia threshold ni kitu ambacho kinakusaidia wewe kukata vocal ambazo zimezidi, lakini pia kupandisha vocal ambazo zipo chini. Tunakuja katika ratio. Ratio ni nini? Ratio inakusaidia vocal yako kama ina unene fulani au ina upana fulani hivi kupita katika sehemu ambapo panastahili, ikawa inapita kwa makosa na unapata matokeo mabaya. Lazima katika ratio kuna sehemu ratio ndio inakusaidia kufanyeje, kuikata hiyo vocal tena ipite vizuri pale. Tunakuja katika attack na ratio. Attack inashika lakini ratio inaachia. Kwa hivyo kwa hiyo hapa ndipo penyewe na penyewe inatakiwa vocal yako kama usishike sana, lakini pia usiachie sana, kati kwa kati, ili vocal iingie vizuri. Ukiachia sana vocal inaingia bila na mpangilio sahihi. Ina maana kama wanafunzi unaingiza darasani kiholela holela, watu wengine wataanguka, wengine watavunja miguu namna hiyo. Lakini ukiingiza kwa mpangilio kuwa unashika taratibu, inaingia vocal, lakini pia inaingia, inapotokea unaachia taratibu. Kwa hiyo inaingia vocal kwa usahihi zaidi na unapata matokeo mazuri katika mix yako. Okay, tunakuja katika gain. Gain ni nini? Gain ni kile kitu ambacho sasa kinakupa majibu yote ya mzunguko wako ambao umeufanya hapa. Gain itakupa majibu yote kabisa, kwa sababu gain ndio itacompress vocal yako uliyoibalance. Yaani kitu ambacho umetengeneza kizuri ndio utakicompress sasa kije kwa ukubwa zaidi. Okay? Naona mpaka pale umenielewa kabisa nini ambacho nimekuzungumzia hapa kwa upana zaidi. Lakini pia nakuja katika mchoro mwenyewe sasa huu hapa. Nikikuwekea hivi hapa karatasi najua kabisa utaelewa. Kuna threshold hii hapa ambayo threshold ina mita kama hii hapo input. Hapa ndio vocal inaingilia, sauti zinaingilia hapa. Mpangilio huu hapa. Mita yake hii hapa. Kwa hiyo lazima vocal ufanyeje? Tunaikata vocal ambazo zinazidi, lakini pia vocal ambazo zipo chini tunazivuta, tunaziweka Usawa mmoja. Zikitoka hapa zinaingia katika ratio. Kwenye ratio napo kama nilivyokuelekeza lazima tufanyeje? Tupunguze vocal ipite vizuri, zinakuja katika attack na release. Lazima tushike, lakini pia tuiachie taratibu na tusishike sana, lakini pia tusiachie sana. Ikitoka hapa ndio inakuja kwenye gain, ndio tunapata matokeo mazuri. Okay, naona pale tumeelewana. Kitu ambacho tena kitafuatia hapa, tuingie katika kompyuta tuangalie kwamba compressor ikoje sasa, kwa sababu nimekuelekeza hapa, na tuingie katika compressor tuone kwamba, tuingie katika kompyuta yetu tuangalie kwamba compressor inakuwa kuwaje sasa.